TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Takbir! Allahu Akbar. Mashallah, baada ya kumsikia kijana wetu anasomea ndani ya maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amlipe kila la kheri. Ningependa kumkaribisha ambaye atashika nafasi ya pili kwa kutusomea Qur'ani, ambaye ni binti yetu Rahma. Karibu insha Allah. Soma aya nzuri sana, Allah amlipe kila la kheri. Ningependa kutembelea katika upande wa pili ambayo ni upande wa mawaidha, na ningependa kuanza na ambaye ni wa kwanza kijana wetu. Tupende kumkaribisha kijana wetu Yusuf ili naye pia tuweze kutizama kipaji chake katika kutoa mawaidha. Yusuf anakaribishwa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsani ila yaumiddin, ma ba'd. Naza sifa zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Rahmani mwenye huruma kubwa ya kuugawia ulimwengu bila kuchagua. Yeye Rahim mwenye huruma kubwa wa kuwagawia wacha Mungu kwa akhera. Siku zote ukijanzia mambo hukuyatoa katika Qur'ani wala katika maisha ya Mtume, basi umezua, unaitwa mzushi, na uzushi ni njia ya mmojawapo ya kukupeleka katika moto wa Jahannama. Tunamwomba Allah tuepushe na uzushi, Allah tukinge na moto wa Jahannama. Allah warehemu ndugu zetu walipolazwa kaburini. Naam, Waislamu tafadhali nisikilize, labda hii inaweza kuwa ni ujumbe wa mwisho katika maisha yako, labda unaweza kaondoka bahati mbaya ukafariki. Tafadhali nisikilize, akili yako inikabidhi mimi ili usikilize ujumbe mzuri uliojaa wazuri, katika uzuri wenyewe utakuingiza katika pepo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, siku moja tumekaa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tumekaa katika kikao, palikuwa masahaba wa kutosha. Mara ghafla Mtume kanyamaza, kainamisha kichwa chake chini. Mara muda Mtume kainua kichwa chake akawaambia masahaba, ashabi, atakayeingia hapa basi mkimuona basi huyo ni mtu wa peponi. Masahaba wakakuwa na hamu ya kujua, masahaba waligeuka wakataka kujua ni nani huyo alitabiriwa na pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ule sahaba kaingia, anayeingia hajijui kama ameshatabiriwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Akaingia kaona wa masahaba wanamtazama, kitu kikaingia katika nafsi yake, akasema mbona masahaba wananitazama? Basi yeye akaikaa chini. Mara ya pili tena Mtume akaingine kipindi cha mawaidha tena, Mtume akawaambia ashabi, ewe masahaba zangu, atakayeingia hapa basi mkimuona basi huyo ni mtu wa peponi. Masahaba wakaona shauku tena kujua ni nani ametabiriwa na Mtume, wakaona ni yule yule wa jana. Sasa yule yule wa jana ameshakuwa wajuzi. Sahaba Abdullah akasema, mimi nataka kujua huyu sahaba na nini anatuzidi nini, mimi nataka kujua. Akaenda nyumbani kwake, katengeneza hoja haramu ili mfikishe katika halali. Akamwambia sahaba Saadi, tafadhali mimi nyumbani pametokea fujo, tafadhali nipe hifadhi ya siku tatu. Sahaba akakaa hapo katika nyumba hiyo sahaba. Siku ya kwanza ikaisha, hakuona sahaba anaamka kusali usiku, kwa sababu mtu akiamka kusali usiku ni ibada ambazo zinamfananisha mtu ambaye atakaingia katika pepo. Na siku ya pili tena kumuona anaamka usiku, na siku ya tatu kamuaga yule sahaba, akamwambia mimi nimekueleza lugha tu, Mtume alikutabiriwa pepo, alikutabiria pepo. Sasa mimi nikajiuliza, we una nini? Kwa nini Mtume alikutabiriwa pepo? Ni kwa nini? Ule sahaba akasema, na mimi sijui, mimi ambao umeridhika kuyaona nayo ni haya ya tu, sina nyingine. Ule sahaba wakati anaondoka, Saadi akamwita, njoo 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 nikwambie, siku moja Mtume amenambia nijilinde na kitu, ndiyo maradhi ya dunia, na mashekhi wazunguka, na mashekhe wote shawazunguka hicho kitu. Akamwambia ni Kitu gani? Mtume amenambia hakikisha duniani hauna husda, hauna roho mbaya, hauna nzigo na ndugu yako Muislamu, hauna roho mbaya na ndugu yako Muislamu au na ndugu yako mwanadamu. Waislamu, mbona husda ndio ishakuwa maradhi ya dunia na mashekhi ishawafurika hata kwenye matajiri. Waislamu nasikia sherehe ya fulani imependeza, imependeza wapi? Husda tu, roho inakuvimba. Tazama wazee wetu walitolea wale watoke kule, husda tu hata katika maposte ya makazi. Bwana nasikia umempa kazi yule, ujambazi hilo ili upate wewe, unataka vya kwako vya mwenzako viharibike. Jamani, acha hayo ndugu yangu, acha hayo hadi twende tukaroge. Sasa Mtume wachawi walimzungusha mapingo, basi Allah subhanahu wa ta'ala kamuotesha Mtume kwa Suratul Nasi na Suratul Falaq, basi ule uchawi ukaenda. Mcha Mungu alisema sadaqatu Rasulullah, Mtume alisema kweli, hakika hasidi ni nyoka. Waislamu, mcha Mungu alisema Muhammad bin namsahau kidogo Islam tafadhali. Huyo sahaba ameota usiku, aliotiko shambani katika pori, akasikia sauti namuita, ya Muhammad, ya Muhammad, amkidhni, amkidhni. Akatafuta ni nani ambaye ananiita, katazama chini kagundua ni nyoka. Nyoka ndiye anamuita. Nyoka kamwambia, ya Muhammad, kuna mtu huko ananikimbiza, anataka kuniua, tafadhali wewe ni mtumishi wa Mungu, unapendana na Mwenyezi Mungu, basi niokoe. Muhammad akajana huruma, akasema basi acha nitoe chakula katika kikapo changu nikuwekeemo. Akasema hapana, akija kiuliza tu nitatetemeka na muogopa na silaha. Basi Muhammad akasema acha basi nikuweke katika kilemba changu. Akasema hapana, nitatikisika nikimsikia tu. Basi Muhammad akasema nifanye nini? Nyoka akamwambia uko tayari kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ndio. Wewe uko tayari kupigana, wewe uko tayari kupigana vita kwa sababu ya Mwenyezi Mungu? Ndio. Basi fungua kinywa chako uniingie ndani. Atakapokuja yule bwana akishasema ule akuona nyoka amepita hapa, basi ukimwambia nimemwona napita huku, basi akishakwenda basi mimi natoka. Muhammad hasidi ni nyoka. Nyoka kaingia tumboni. Baada ya nyoka kuingia tumboni, ule mtu akakuja, amkunionea mtu, akunionea nyoka hapa. Nyoka huyo ni mtu mbaya, akadhuru wanangu. Waislamu, hasidi ni nyoka. Ule Muhammad akasema nimemuona napita hapa, ule nyoka nimemuona napita hapa. Ule mtu akapita, kamwambia jamaa, jamaa ondoka, tayari kashatoka, ondoka, ondoka. Nyoka akamwambia hasidi ni nyoka Waislamu. Akamwambia mimi sitoki hapa, hapa njoo kwangu. Allah Muhammad kaanza kulia, intansurullah yansurukum. Ukiishi na Allah, ukimtegemea Allah siku zote Allah atakuokoa kama kwenye mambo yako. Ule nyoka katoka, ule mtu akapata fursa ya kumuua ule nyoka. Waislamu, hasidi ni nyoka ndugu yangu. Mama huyu ambaye unayemjongeza huyo ndio atakubeba mume. Usianzi kulia, usianzi kulia. Mtume anasema hatokana mtu ambaye alikuwa na husda duniani, hawezi akakaa naye. Acha, punguza husda Waislamu, Waislamu acha hayo. Waislamu punguzeni husda, acha husda. Hakadha hiya alhayat, hii ndiyo dunia, hii ndiyo maisha. That is the life. Haya ndiyo maisha, haya ndiyo maisha Waislamu. Dunia siwadanganyi, dunia isiwadanganye, dunia itawapoteza. Dunia ni uongo mtupu, hakuna kitu kiongo kama dunia, lakini kitu kikweli kitabaki kuwa ukweli ni kifo. Wahadallahi haqa, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, itabaki kuwa kweli. Umauti ni kweli, hata siku moja haiwezi kabadilika. Kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Wewe shekhe, hata ujifiche kwenye chini ya uvunguni, umauti utakufika eko. Hata we wapi, umauti ni lazima tu, ni lazima umauti utakufika. Usikimbie. Au watoto, au watoto, au watoto unawalilia kila siku, oh, niache watoto wangu siwapige. Hao watoto labda wana husda, wanataka wewe ufe ili wapeleke mali zako.
Achana na watoto. Allah alisema almali walbanuna zinatul hayatu dunia. Au watoto, watu na mali zako, au watoto na mali na wake zako ni vipendezesho vya dunia. Hakika vitendo vizuri ni vile unajisukuma kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndivyo vinavyoshinda watoto na wake zako, kwa sababu siku ya kiyama watoto ndio watasababisha wewe unaingia katika moto wa jahannama. Jiweke mbali nao, waamrishe katika mambo ya kheri. Au watoto na wake zako. Mtu unaweza kumuona ametajirika, mashallah, wametajirika, muniulie, mwambie Allah mzidishie. Nani? Ni wachache sana. Wewe siku jiulize, siku ukifa wewe utaliliwa na nani mtaani? Watasema leo katika ligala letu tuna upungufu fulani. Nani? Unajua ni nani atalia? Labda watasema lile jamaa lishaondoka bwana, ulikuwa unatutia mbutiaje tu, acha luende. Nani? Haujui. Ndio maana jisogeze kwa Allah. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayajaluhumur rahmanu wudda, hakika wale waumini wanaofanya vitendo vizuri, basi Allah hujalia mapenzi baina yao. Kama pakiwepo husda, basi hakuna mapenzi yoyote. Allah anashusha rehma zake. Hapana, haiwezekani. Husda ni mbaya. Huyo rafiki yako, huyo rafiki huyo unadhani unamchekea, kumbe ni mnafiki mtupu. Ukimgeuzia mgongo, basi yeye anakukula. Waislamu, chunga chunga, jikaribishe mbele yake Allah tabaraka wa taala. Achana nao au watoto watasababisha unaingia motoni, au siku ya kiyama utawakimbia kwa sababu unajua vitendo ulivyofanya duniani. Man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, basi ukimtaka Allah kwa mambo ya kheri, basi Allah huwa anakufahamisha kwenye mambo ya dini. Idha mata al-insan qata anhu amaluhu illa min thalatha, illa min sadaqatin jariya au ilmin yantafa'u bihi au waladin salihin yad'u la. Mtu anapotaka kuondoka, mtu anaenda kuzikwa makaburini, vitu vitatu huwa vinamfuata. Vitu vitatu ni vitu gani huwa vinamfuata Waislamu? Mali zake, cha kwanza gari yako inakusindikiza, gari yako inakusindikiza, wanatoa jeneza, wanakuweka ndani ya kaburi. Ilo kaburi lako ndio nyumba ya mwisho. Elimu yako ile elimu uliyoacha, mashallah, shekhe kafundisha Qur'ani, aliondoka mashallah, aliondoka, lakini ameacha watoto wana elimu ya Qur'ani mashallah. Unapata ujira uko kaburini, na wale watoto ambao uliowaacha walisoma Qur'ani na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, unapata ujira. Hakuna kitu kizuri kuacha watoto wanamjua Allah. Hata siku ukifa nainua mikono, ya Allah, ya Allah, msame baba yetu alipolala kaburini, msame makosa yake, mpanulie kaburi yake, maana kaburini ni pazito ndugu yangu. Ukuwa unasikia mawaidha, siku utapafika utajua, utaelewa, utalia, utapiga makelele. Jisogeze kwa Allah. Swali kama Mtume alisema mswali, swala ni kitu kikubwa sana, ndiyo kitu kitaanza kuulizwa siku ya Kiyama. Swali, muogope Allah, takula, muogope Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe uswali? Wewe una nini wewe? Unaambiwa swali ndugu yangu. Mtu ambaye aswali ana baraka siku zote, ana baraka, ana baraka, hata ufanyeje? Mali zo mali ni za muda tu ndugu yangu, usililie mali. Hakika mtu ambaye ana mali alikuwa tajiri, au ni wale watu wataku ili waingie peponi, Sheikh, wanachoka, hesabu yao inakuwa kubwa kwa sababu wanaulizwa na zile mali zako, hizo mali zako, hizo mali zako, utaulizwa na hizo mali zako. Au watoto watazitezea kwenye mambo machafu, watajenga makabare, mali ambazo ulichokea katika hali ya haram. Kuna mali ya haram na ya halali, wewe unaenda kuulizwa kuhusiana na hizo mali. Watoto wako wanazichezea vibaya, wanazitumia vibaya, hawazitumii kwa mambo ya kheri. Atakusema basi, ndio maana Mtume alisema au waladin salihin yad'u la, Wale watoto uliowaacha wazuri, wanafanya vitendo vizuri, wanamwogopa Allah tabaraka wa taala, siku zote nakuinulia mikono, ya Allah, baba yetu mfungulie milango ya riziki, ya Allah, wazazi wetu wape mwisho mwema, ya Allah, siku wazazi wetu wataondokewa, basi wazawadie shahada. Au ndio watoto wazuri, watoto wazuri wazuri, hata siku ya kiyama watakutetea. Ya Allah, ya Allah, tafadhali kuna kitu nataka kuombe. Ya Allah, baba yangu mzazi wangu ndio amesababisha mimi nimesoma Qur'ani, basi ya Allah tafadhali, basi naye mwingize peponi. Ya Allah tafadhali, mtoto alisoma Qur'ani, anasoma Qur'ani, anainuliwa daraja, wazazi wanavishwa kofia za kifalme. Wallahi hakuna siku nzuri kama siku ya kiyama kuona mtoto wako anasoma Qur'ani, anainuliwa daraja, afu wewe mzazi wake wanakuvisha makofia, mnatajirika, mnakuwa na nuru, kitu kizuri sana, hakuna kitu kingine. Wewe unapanda unaenda kuonana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa Jannatu Firdausi. Jambo nzuri sana wazee wangu, jambo nzuri. Hapana kuwafundisha watoto wako kunywa pombe, hapana kuwafundisha watoto wako kuvuta sigara, kuacha watoto wachafu. Au ndio wale watoto watasababisha unaingia motoni. Chungana nao watoto, uangali wadogo, waleze kwenye mambo ya dini, wale kwenye mambo ya dini, wamjue Allah tabaraka wa taala, waisome Qur'ani na nia. Hapana kusoma Qur'ani kwa sababu kama sisomi Qur'ani baba atanipiga. Hapana, waisome Qur'ani na nia, malipo yatataraji kwa Allah tabaraka wa taala. Qur'ani wewe ukisoma Qur'ani lazima uweke katika vitendo. Ukisoma Qur'ani unaenda katika miziki, hiyo hiyo Qur'ani, hiyo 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 Qur'ani, hiyo hiyo itasema mbele yake Allah, ya Allah, huyu fulani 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 huyu alisoma Qur'ani lakini hakuiweka katika vitendo, alienda katika mambo ya haramu. Ya Allah, muhukumu huyo mtu, huyu mtu ni lazima muhukumu, akutia amri zako Allah tabaraka wa taala. Wewe mwanadamu, wewe japo unaisoma Qur'ani lakini unaenda katika bwate, japo unaisoma Qur'ani lakini hauswali, unaambiwa swali mwanangu, mama mimi sitaki kusali leo, mimi leo siswali. Wewe ndugu yangu una baraka, unasoma Qur'ani bure tu, ni bure tu. Mtume anasema man salaka tariqan yaltamsu fihi ilman sahala Allahu bi tariqan ila aljanna, yule ambaye atakayetafuta elimu kwa njia ya mbali, basi Allah au anamfanya huwa Allah anampa elimu iliyo kubwa. Wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, achana nayo, achana na dunia. Hakuna kitu kiongo kama dunia. Usione uko Dubai ukaisi tayari nishafika peponi. Hapana, hapana, bado safari ngali, pita kama msafiri. Wengine wamesafiri. Hao watoto mimi nawahusieni, wa ummihi wa abihi, baba na mama, hiyo siku watakimbiana. Njoo ulikuwa unamwita Azizi, Sheri, Shushu, ndio mnakimbiana siku ya Kiyama. Ona mimi sikujui, mimi nakimbia. Unaenda huko katika uwanja wa hisabu kuhesabiliwa, utamkumbuka mke wako kishafika katika janna, mlango wa pepo, ndio mke wangu, ndio unamkumbuka sasa, ushaingia katika pepo. Acha hayo ndugu yangu, mnasikia tu moto wa jana, moto wa jana kweli upo, upo, upo kama kifo kama kipo, na moto wa jahannama upo, na pepo ipo. Ndugu yangu, acha hayo. Swali kama unaambiwa swali, swali. Kama unaambiwa toa sadaka, toa sadaka. Acha hayo, acha husda. Una husda imetawala. Unaona madrasa mashallah, ile madrasa imetoka ya kwanza, kuna mwanafunzi alitoka wa kwanza, alitoka kwanza kitu gani? Aende huko, husda tu, husda roho kuvimba, hiyo ndiyo nzigo. Acha wainulie mkono, basi Allah wazidishie Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo umoja, kama nimesema, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'aluhumur rahmanu wudda, hakika wale ambao walioamini wakafanya vitendo vizuri, hakika miongoni wa hakika baina yao Allah anaweka mapenzi baina yao. Tukiungana kwa pamoja, tunaona mausia jamani, tusiwe na husda. Husda ni mbaya, usioni mwenzako kashinda basi ukaona wale wanashinda bwana, lakini bado hatujakamilika, bado ule umoja hujakamilika, tunakuwa na husda tu. Tuyache ndugu yangu. Kuna kisa kimoja, mfalme alimwacha Alimwacha mke wake kwa sababu ya husda. Huo mfalme alikuwa anakula samaki tofauti, basi akatangaza mjini, yule ambaye atakayeroa samaki ambaye sijamla basi amlete hapa. Tazama, mfalme alimfukuza mke wake kwa sababu ya husda. Mvuvi umoja bahati nzuri kaloa samaki, ka labda ni kambale au kafyeke, kamleta kwa mfalme. Kaonana na polisi akasema anahitaji kuonana na mfalme, nimemletea samaki bado hajamla mfalme, basi nenda. Ule mvuvi akafika akasema, mfalme, nimekuletea samaki nzuri. Mfalme akasema, mashallah, mashallah kijana, unataka ngapi? Labda hizo samaki zilikuwa ni bei 1000, lakini mfalme akasema, kwa sababu ya shukurani yako wewe kijana, basi waenda kupe 3000. Azizi mke wake akasikia, umpe 3000 kwa gharama 1000, hiyo haiwezekani. Akampa hela 3000. Akaenda kwa mfalme akamwambia, mume wangu, unasikiliza, nenda kamwambie ule kijana kama huo samaki ni wa kike au ni wa kiume. Akikwambia ni wa kike, peleka samaki zako, nilikuwa nataka wa kiume. Akikwambia ni wa kiume, mwambie peleka samaki zako, nilikuwa nataka wa kike. Husda tu. Wale wa polisi wa pale walinzi wakamwita ule kijana, kijana, mfalme anakuita. Kijana alipoenda, mfalme akamuuliza, we kijana, hizi samaki ni wa kike au ni wa kiume? Ule kijana akasema, subhanallah, intansurullah yansurukum, ukiishi na Allah, ukimtegemea Allah, basi Allah atakuokoa kwenye mambo fulani fulani. Waislamu, ule kijana akasema, akainamisha kichwa chake chini, akamwambia mfalme, hizo samaki watu walikuwa wanataka kuzinunua, lakini kasema hizi samaki nazipeleka kwa baba yetu mtukufu, na ndio nazipeleka hizi samaki. Mfalme ule mvuvi akasema, hizi samaki sio wa kike au sio wa kiume, hizi ni special kwa ajili ya mfalme. Mfalme akatabasamu akasema, kijana, uende kuongeze ziada. Ule mama roho ikavimba, ule kwa nini? Ule mama kamuongeza kingorongoro kimoja, ule kijana kikaanguka, ule kijana kakiogota. Ule mama akasema, hapa sasa nimempatia hapa. Akamwambia mfalme, ule kijana kama ni dhalim, kama ni bakhili bakhili, kamwambie ashike samaki zake asipeleke kile kingorongoro anyemwachia maskini hata akakiogota. Ule kijana akamuita tena, kijana akasema, ni nini tena Allah? Kijana aliporudi, mfalme kama, kwa nini umeogotea hicho kingorongoro? Sunyekiacha wengine wenye kiogota to maskini. Kamwambia mfalme. Kijana kainama akasema, mfalme, ni kwa sababu gani nimeshika kile kingorongoro? Ninaelewa katika kile kingorongoro kuna sura yako na sura ya nchi. Sikutaka kilevi, mlevi huko anataka kulewa, akaja akakanyaga sura yako, unyedhalilika mfalme, ndio maana nimekiogota nikakibusu. Mfalme kacheka katabasamu, akamwambia kijana, wenda kuongeze ziada. Kaitisha watu akawaambia, sijaona mtu ambaye ana husda kama mke wangu, na kuanzia leo namfukuza, atakuja kunidhuru baadaye. Namalizia Waislamu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika, Allahumma iftah lana abwaaba rizqa, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Takbir! Takbir! Mashallah, tumemsikia kijana wetu Yusuf, Allah amlipe kila la kheri. Mwalimu Abdi kabisa. Inshallah bila kawia.